إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaishi kwenye masiku matukufu na mausiku matukufu. Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Tarawih, mwezi wa saumu, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa kusamehewa madhambi, mwezi wa itqun minan nar, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuacha huri na moto, mwezi wa khairati zote, mwezi wa kila kheri zinapatikana kwenye mwezi huyu mtukufu. Ni siku bora za kwenye maisha yetu. Tutakuja kujua ubora wake siku tutakutana na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyokuwa amefaulu ni yule aliyozipatiliza siku zake zikawa hazimpiti hivi hivi kama siku zingine, na aliyopata hasara ya ajabu ni hasara iliyoje kwa yule aliyefika Ramadhani hakusamehewa siku zake, kwake maskini ni kupoteza tu kwenye usingizi, kwenye makeram, kwenye makadi na kwenye kulala na kuangalia mafilmi na mengine. Huyo ni hasara kubwa sana. Kwa ajili ya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tunavyoona alivyotuambia kwenye Qur'ani, ayaman ma'dudat, ni siku chache za kuhesabiwa kabisa. Ramadhani tumewafaradhishia, msione ni nyingi, mwezi mzima tayari. Leo ni siku ya 7, wiki moja ishakwenda, bado wiki 3, na zilizobakia pia zitaenda haraka haraka. Lakini la kuzingatia sana ni kwamba umri wetu unakwenda haraka, umri wetu unakwisha haraka. Iwe ikiwa umri wetu alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, ikiwa umri wa ummati wangu alisema ni baina ya 60 na 70 na kidogo anavuka mbele. Ikiwa unakwenda haraka hivi, subhanallah, lazima tujiandae. Safari ni mrefu, zawadi tulozibeba ni kidogo, safari yenyewe huja ghafla, kaburi ni giza, ni mtu peke yake. Lazima tujiandae, tuende vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, watazawadu, bebeni zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, zawadi bora kubeba zitakazokuokoa huko mbele kwenye safari yako ni taqwa, ni ucha Mungu. Na takwa tulioambiwa inapatikana ama ni moja kwenye lengo kubwa ama ni moja kwenye zawadi kubwa za wale watakao kufanyikiwa kupata kwenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Hasa muhimu insha Allah ni kwamba Ramadhani ni fursa kubwa sana ya mabadiliko, kubadilisha maisha yako yawe maisha yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Uwe mtu utakayependwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe majirani wakupende, uwe ahli yako ikupende, uwe ni mtu ambaye uko unajua thamani ya wakati wako, usiupoteze hivi hivi ukakupita. Hasa kuna mabadiliko gani yatakikana tuyalete kwenye maisha yetu, tubadilishe hapa maisha yetu ya mazuri, na huko mbele kwenye safari yetu ya akhira iwe ni mzuri. Insha Allah kuna mengi, na balil insanu ala nafsihi basira, na kila mmoja aitumie Ramadhani kama fursa kubwa sana ya kujibadilisha. Insha Allah, na kila mmoja yajua kuna mengi waweza kubadilisha. Ikiwa wasengenya wacha, ikiwa wafanya mabaya wacha. Chochote ulikuwa ukifanya hakimridhishi Mwenyezi Mungu, yafaa ubadilishe sasa. Umri ni mchache, safari yaweza kuja ghafla, almautu yati baghtatan, mauti yaweza kutembelea siku yoyote. Leo hatuamki hata siku moja bila kuona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na yangu na yako pia itasemwa. Kwa hivyo insha Allah, ndugu zangu Waislam, lazima tujibadilishe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi watu mpaka wajibadilishe. Mwenyezi Mungu haleti mabadiliko mazuri mpaka tujibadilishe sisi.
Sasa ndio unaona maasi yamekuwa mengi, naye Mwenyezi Mungu akatuletea maradhi, vifo, hofu, makazi kuharibikiwa, manini. Lazima tujibadilishe. Tutajibadilisha vipi? Insha Allah kuna stepu 10. Stepu 10 za kujibadilisha. Kuna mingi wanaziona nimetaja, lakini nimezichagua hizi 10. Insha Allah tukizitumia tukajibadilisha kwenye hizi tunazosema insha Allah, na we mwenyewe unazijua, kuna kama unazijua mwingine, fanya insha Allah, tutakuwa tumepata mafanikio hapa duniani na akhira tutapata mafanikio. Ya kwanza kujibadilisha, kwamba Ramadhan fursatun litaubati warujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni fursa kubwa kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umri wetu wote tunakosa, tunafanya mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, tunafanya maajabu na kila kitu, na kila mmoja hukosa. Mbora wa kukosa, mwenye kukosa ni yule anaotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, at-taibu minadh-dhanbi kaman la dhanba lahu, mwenye kutubia kwa madhambi yake akayakubali, akafanya azma kwamba hatoregelea, akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaomba msamaha, basi ni kama hana madhambi, hufutwa. Asala muhimu ni tuanze tufungue kitabu chetu kipya, kile tulokiharibu na machafu na mabaya na kusegenya na kutukanana na kila machafu ambayo hayakumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tujaribu tumuombe Mola wetu atufutie. Ramadhani iwe ni fursa ya kufungua new chapter, chapter mpya ya maisha yetu insha Allah. Ramadhani tumeambiwa ni mwezi walillahi utaqau minan nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu kila usiku, anawacha huri na moto kila usiku, watu waliofanya madhambi, waliofanya machafu, na sasa kwa rahma zake amewaona, akawahurumia, akawa ameandika jina lao min utaqaihi minan nar, kwamba atawawacha huri na moto hawa watotiwa motoni, na kila usiku. Na mwisho wa Ramadhani Mwenyezi Mungu pia huwawata zaidi. Sasa tujibidiishe. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema khaba wa khasira, alipata hasara kubwa sana mwenye kuwa alisema man adraka Ramadan walam yughfar lahu, mwenye kuwa ameifikia Ramadhani, amefika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na maghfira yote, msamaha wote unaotolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falam yughfar lahu, yeye maskini hakusamehewa, hakuipata rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa asbaha min almahrumin, amekuwa kwa wenye waluhurumiwa, walikatazwa, hawakupata ile rahma, hawakuwa min almarhumin, wale walorehemewa, wamekuwa walonyimwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fursa ya kutubia, tutubu, turejee kwa Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani na umri wetu uliobakia mchache, tuwe tunaishi vizuri na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, Ramadhani ni fursatun litaghyiri al-akhlaqi, ni kubadilisha tabia zetu, ni fursa ya kubadilisha tabia zetu, tabia zetu ziwe mzuri, tuwe wenye kusamehe, tuwe wenye kupendana, tuwe wenye kurehemeana, tuwe wenye kusaidiana, tusiwe na tabia mbaya ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia ya kuteta, tabia ya kutukanana, tabia ya mahasira, tabia ya kuchafuana, tabia ya kuharibiana, tabia ya kufanyiana uchawi na mengine na machafu mengine na kila kitu. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumfanye mtume ndiye kioo, sallallahu alaihi wasallam ndiye kioo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kigizo chema kabisa, liman kana yarju Allah al-yawm al-akhir, kwa yule anayotaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa yule ataka mafanikio akhira, basi amfanye mtume kigezo chema. Alikuwa na subra, alikuwa zungumzi urongo, alikuwa yosamehe, alikuwa ni karimu, alikuwa ni mwema na yafanya mema kwa wenzake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema man lam yada qawla zur, atokuwa hawati Maneno machafu, amali mbaya, matusi, manini yote, wal amal bihi, kutumia kwenye kazi zake, kwenye mambo yake na kila kitu. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani pia ukawa ni mwenye kutusa, mwenye kutukana, mwenye kuapiza, mwenye kufanya mabaya na kila kitu. Ulimi wako wewe huenda tu watu wanaotumia kwenye adhkari, wewe maskini autumia kwenye njia za kudestroy akhira yako na thawabu za saumu yako. Basi ujue ndugu yangu, falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu hana haja kuacha chakula chako wala wewe kuacha kinywaji chako, hana haja nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukosa chakula ya kutupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuataka tubadilike, tuwe wazuri. Ndugu yangu, ukiondoka duniani watu wakasema ni mzuri, waenda peponi, na watu wakawa wewe ukiondoka wasema ni mkorofi, ni mbaya, waenda motoni. Wacha watu wakutolee ushahidi mzuri, wasikutolee ushahidi mbaya baada ya kuondoka kwako. Wewe ni tarehe tunaandika, wacha watu waisome tarehe mzuri ukiondoka duniani. Rabian, Ramadan fursatun liiqamati salati. Ramadhan ni fursa ya kusimika swala, kuswali. Ikiwa ndugu yangu ukiswali swala tano kwa jamaa, sema alhamdulillah, ni neema kubwa. Ikiwa wewe ndugu yangu umri uliokupita ulikuwa huswali, pengine ukiswali mara tatu kwa siku, pengine mara mbili, pengine mara nne, pengine wazichelewesha swala zako, ni lazima uanze kuleta mabadiliko mazuri kwenye maisha yako. Umri ni mchache, twaweza kuwa twaishi miezi ya mwisho umri wetu, masaa ya mwisho ya umri wetu. Tulivyosema kila siku tukiamka msiba juu ya msiba, alikufa huyu na yule. Sasa tuhakikishe tuwe tumerakibisha yale yaliyopita yote, tutasamehewa na Mola wetu machafu tuliyoyafanya, tukibadilisha kidogo tukafanya mazuri. Innamal a'malu bil khawatim. Mwenyezi Mungu angalia khatima yako ilikuwa vipi, si mwanzo ulikuwa mzuri alafu ukawa mkorofi, mkufa mkorofi. Sasa lazima na ikiwa ulikuwa ukiswali lakini uswali kwa jamaa, badilisha, lete mabadiliko mazuri, uswali swala zako kwa jamaa, kwani kila swala iliyoswaliwa kwa jamaa na kila jamaa ikiwa kubwa, thawabu ni kubwa, na kila swala ya jamaa ina thawabu mara 27 kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu kuswali peke yake. Tuhakikishe twazihifadhi. Na baada ikiwa wewe huswali pia swala zako tano, kule kuingia msikitini mapema, kule kuswali safu ya mbele, kule kupata ile takbiratul ihram ya imamu ina thawabu zake haswa, usizikose hivi hivi. Hapa ni mahali ya amal, alyawma amalun wala hisab. Hapa ni mahali pa kuchota. Na waghadan tukienda mbele Mwenyezi Mungu hisabun wala amal, ni hisabu, hakuna amali ya kufanya. Lingine, ikiwa wewe ukiswali nyumbani kwako, alhamdulillah, swala zako tano, hakikisha fanya mabadiliko, uswali msikitini. Ndipo anapenda Mwenyezi Mungu kwa wanaume, ndivyo anavyopenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itakuletea nuru. Kila nyayo moja unakwenda nao msikitini ni unasamehewa madhambi. Ya pili, unanyunyuliwa daraja yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ni fursa kubwa sana ndugu yangu kwa Ramadhani kujibadilisha, ikiwa wewe huswali swala alfajiri. Swala alfajiri ni swala moja yenye baraka. Watu ambao wana unifaki hawezi kuswali. Ni swala iliyopendwa na Mwenyezi Mungu, ni swala inayoshuhudiwa na malaika. Malaika huipeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu kwamba fulani tulimkuta yuko kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema shetani ya kutia notes mafundo matatu, ikiwa wewe ukilala, ukiamka lafunguka la kwanza, ukitawadhi lafunguka la pili, ukamtaja Mwenyezi Mungu, ukiswali la tatu, unakuwa na nishati mzuri, unaendelea. Lakini ikiwa wewe huswali alfajiri, wasali utakapo wewe, basi ule ukorofi unaingia kwenye maisha yako, ndio utaona hakuna baraka kwenye maisha, hakuna baraka kwenye pesa, hakuna baraka nyumbani, hakuna baraka kwenye watoto. Ni kwa sababu wewe maisha yako ulikubali ikontroliwe na shetani. Hasa lingine, fursa muhimu ya kuleta kwenye maisha yako ikiwa wewe huswali salatul witr. Ni swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema swala ya mwisho wa usiku wenu iwe ni witri. Na witri tunaambiwa ama ni rakaa moja Ama ni 3, ama ni 5, ama ni 7, ama ni 9, ama ni 11, kwa uwezo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sala akisisitiza sana na ikihifadhi sana na inapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe uswali salatul witri, hakikisha lete haya mabadiliko upate mafanikio. Fanya mambo yanayopendwa na Mwenyezi Mungu, yakipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, upate kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ramadhani ni fursa kwa wale walikuwa wakipunguza nawafil, ibada za sunna, ni fursa kuleta mabadiliko. Zina thawabu nyingi sana. Mwenye kufunga Ramadhani akafuatiliza siku 6 unapata thawabu ya mwaka mzima. Mwenye kufunga siku za ayyamul bid tarehe 13, 14, 15 ya Kiislamu unapata thawabu za mwaka mzima. Kila mwezi ukifunga, kila mwezi unapata mwezi kamili, unapata thawabu za mwezi. Ukifunga mwezi 12 umepata thawabu za mwaka mzima ibada. Mwenye kuwa anafanya kusali rakaa 12 ama rakaa 10 kwa usiku na mchana na usiku, anajengewa nyumba peponi. Rakaa 2 kabla ya subuhi, rakaa 2 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, na rakaa 2 baada ya magharibi, na rakaa 2 baada ya ishai. Na kwa ripoti nyingine iliyokuja ni kwamba ni rakaa 4 kabla ya dhuhuri, zinakuwa 12. Unajengewa nyumba peponi. Si tu hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu al-muslimu yawm al-qiyamati as-salah. La kwanza analohesabiwa mja siku ya kiyama ni swala, sala zako za faradhi. Anasema zikija kupunguka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha malaika mutafute sala zake za sunna muziungie hizi apate kupita salama. Ikiwa huna sunna, ndugu yangu, uko kwenye shida. Hakikisha saumu za sunna huziwachi, umra za sunna huziwachi, swala za sunna huziwachi, zaka ukitoa na sadaka pia ni sunna, nayo ni kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, usiwache, utakuwa unapata thawabu sana. Mafanikio, mabadiliko mengine tutakayokuyafanya kwenye umri wetu ni ikiwa wewe uliigura Qur'ani, huisomi Qur'ani ama huisoma tu Qur'ani mpaka Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, hakikisha lete mabadiliko upate mafanikio. Ramadhani herufu moja ni kwa 10, kwa 70, kwa 700. Tuhakikishe ikiwa Ramadhani Qur'ani uliteremshiwa huielewi, Qur'ani ni mwangaza umeletewa kufuata. Ikiwa huelewi, fanya bidii ulete mabadiliko kuielewa Qur'ani. Qur'ani iko kwa lugha zote. Ukija kwa Mwenyezi Mungu akikwambia mimi nimekuletea Qur'ani kukuongoza, waielewa? Sielewi ya Allah. Umefanya bidii kusoma, sijui ya Allah, itakuwa si vizuri. Tuhakikishe mwanzo Qur'ani atakana haya matatu, tuisome vizuri kwa tajwidi. Tukimaliza kusoma tuitumie Qur'ani, tuitumie baada ya kwamba kumaliza Qur'ani kuisoma, tuielewe mwanzo, tuielewe. Tukimaliza kuielewa tuitumie kwenye maisha yetu, iwe ndiyo yenye kutuongoza la halali na haramu, kupata kuelewa. Mabadiliko ya saba, ikiwa wewe ndugu yangu ni mtu mchache wa subra, basi ni mwezi unaokupa wewe training ya kufanya subra, kukaa mbali na maji, kukaa mbali na mke wako kwamba hulali na yeye mtana wa Ramadhani, kukaa mbali na chakula, ni subra. Kusimama mausiku kufanya ibada, kutoa masadaka, kufanya subra. Basi ndugu yangu, ya ghadab ni kutoka kwa shetani, hasira zatoka kwa shetani, na mtu huharibu, huacha, hupiga, huumiza, hutoa maneno mabaya yenye kuumiza moyo wa mwenzako na jirani zako na wenzako. Hakikisha ujipambe na subra. Hakuna pambo jema mzuri kama subra, ndugu yangu, na subra ina ujira mkubwa sana.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Ala Imran aya 134 anasema walkadhimina alghaidha, wenye kuikalia ile hasira zao hawaiwachi wa kontroli waanze kufanya mabaya, wakawa walkadhi wanaimiza zile hasira, wanazimiza kabisa. Walafina anin nasi, na wenye kuwa na sifa ya kusamehe waliowafanyia mabaya. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kufanya mema. Tuwe wenye kutoziwacha hasira zetu zitukontroli. Huwa hasira zaja kutoka shetani. Usimwache shetani akuharibie nyumba yako, akuharibie maisha yako na kila kitu, ukawa yatoa maneno hata ujali, alafu ukija kutulia waanza kujuta, mbona nimefanya nini mimi? Mke wangu nimemwacha, huyu nimemuua, yule nimemuumiza, yule nimemfunga, yule nimempiga. Utakuja kujuta mbele za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani, mabadiliko ya nane. Ramadhani, ikiwa wewe ndugu yangu kabla ya Ramadhani ama mpaka sasa Ramadhani ulikuwa ukifanya mambo, pato lako limo mambo ambayo ni ya haramu, basi ndugu yangu ni fursa kubwa ya kubadilisha maisha yako. Ikiwa wewe ukila haramu, ikiwa wewe wala riba, ukiwa wewe una haki ya mayatima, ikiwa wewe una haki za wenzako, ikiwa wewe wauza madrugs, madawa ya kulevya, wauza maalkohol, wauza machafu na mabaya na mengine, basi Ramadhani ni fursa sana ya kubadilika ndugu yangu. Ikiwa wewe wala haramu, amali zako hazitotakabaliwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe wala haramu, dua zako hazitotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe promise ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kile aliyokuandikia huzidishiwi. Riziki zako ulioandikiwa utazipata. Kwa nini ujifanyie maharamu juu kwa juu, ubebe mizigo uende nayo? Na wewe sasa ndugu yangu, nasaha yangu kwangu na wewe ni kwamba waweza kuwa uko umri wako wa mwisho, miezi yako ya mwisho, pengine uko tu na mwaka moja uliobakisha. Fanya utubie kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni haki regesha kwa wenyewe. Kama ni kuomba msamaha, omba msamaha. Badilisha maisha yako upate kuishi maisha mazuri hapa duniani na akhira. Wallahi, ikiwa wewe nasaha kama hii utaichukua, utaiharibu hapa duniani, utachukiwa na Mwenyezi Mungu, utachukiwa na mtumi, utachukiwa na watu, na utakwenda na mzigo mzito, mwisho wako ni moto. Hebu ndugu yangu sikiza hadithi hii ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Ibn Hibban. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yadkhulu aljanna, haingii peponi ama lahmun wa damun nabata ala suhtin, damu ama nyama ilokuwa kwa njia ya haramu haingii peponi. Itapelekwa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annaru aula bihi, aula zaidi ni kutupiliwa mbali motoni, na itatupiliwa mbali motoni na Mwenyezi Mungu mtu aliyokuwa mwili wake umekuwa na kula mali ya yatima na haramu na kuchita hapa, kuiba hapa, kuzungumza urongo, kupata kipato chake, riba, hajali kabisa. Mungu yaniona shauri yake, malaika wanaandika shauri yao, mimi bora nipate. Na wauza madawa ya kulevya, wafanya watu wafe, shauri yao, watoto waharibikiwe, shauri yao, wawache swala, shauri yao, wazazi wao waniapize, shauri yao, wake zao usiku mzima walale, wanaapiza, wanaomba Mwenyezi Mungu, shauri yao, bora mimi nipate maisha kidogo mazuri. Ndugu yangu, yote hayo maisha mazuri, kitanda kizuri utakiwacha, utalala juu ya mchanga. Nguo mzuri utaziwacha, utavaa sanda. Gari mzuri utaiwacha, utabeba na jeneza. Nyumba mzuri hiyo utaiwacha, utalala ndani ya kaburi peke yako na amali zako. Wenzako waliojibidiisha wakabeba amali mzuri, wewe unkwenda ukabeba machafu, ukabeba mabaya. Ndugu yangu, kuna siku ya kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Badilisha. Nasaha mzuri, yaweza kuwa uko mwisho umri wako. Badilika ndugu yangu, iwe Ramadhani ni sababu ya kubadilika insha Allah kwa umri wetu. Lingine ndugu zangu, kwa wale ndugu zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako kwenye mambo ya haramu wanayofanya, hamjali Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kulewa, ikiwa ni kutumia hashish, kuvuta bangi, ikiwa ni kutumia madawa mengine ya kulevya, ikiwa wewe hata ni kuvuta sigara, ikiwa wewe ni kula mimiraa na mengine, haya yote yanaleta madhara kwa mwili wako, yanaleta madhara makubwa kwa mwili wako na madhara kwa jamii na madhara kwa familia yako, na mpaka yapeleka mtu kuiba, kufanya machafu, kuacha swala na mengine, kupiga, kuua na mengine yote. Sasa ndugu yangu, ikiwa wewe mtana wa Ramadhani umeweza kuacha haya, umewezeshwa na Mwenyezi Mungu, uwe na ile willpower ya kujisukuma baada ya Ramadhani pia ufunge na mambo haya, basi daiman usifuturu nayo, usifuturu tena na sigara, usifuturu tena na kuvuta bangi, usifuturu tena. Maisha yako basi yawe wafunga na mambo hayo, insha Allah utapata kupendwa na Mwenyezi Mungu, utapata kuregea kwa Mwenyezi Mungu, utaonekana msikitini, utapendwa na Mtumi, utapata maisha mazuri, majirani watakupenda, mke wako atakupenda, wazazi wako watakuombea, watakupenda, jamii itakuwa ni mzuri. Hakikisha ulete mabadiliko ndugu yangu, ikiwa ukifanya haramu yoyote, uzinifu, mabaya, basi tosha ndugu yangu, usije ukawa waishi umri wako wa mwisho na bado ukawa waendelea kuuchafua ndugu yangu. La mwisho la 10 ni kwamba ikiwa na wako wengi ndugu yangu, ndugu zangu, ikiwa wewe umekata kizazi na ahli yako, kama kuna ndugu zako, kama kuna mjombako, kama kuna ami yako, kama kuna babako, kama kuna mamako, kuna majirani zako, watu huzungumzi nao, umekata kizazi chako ndugu yangu, moja kwenye sababu ya kutiliwa baraka kwenye umri wako na baraka kwenye riziki zako ni kushikanisha kizazi. Tuhakikishe tukishikanishe kizazi chetu, insha Allah tutapata baraka. Kuna wengine mpaka wewe usinizike mpaka nikifa, wewe usinini. Samehe. Dini yetu ni ya kupendana, ya kusameheana, kufanyiana mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkata mpaka yule alikuwa akimwekea majiwe, alimkosa akimwekea mijitu barabarani aumie, alimkosa akaenda kumtembelea. Wewe mtembelee wako ndugu yako. Kuna mwingine leo mpaka na babake azungumzi, utaiona wapi Lailatul Qadri? Utasamehewa vipi madhambi yako? Utakupata vipi itqun minan nar? Utaenda vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wako mchafu? Na Mwenyezi Mungu angalia moyo. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo msafi. Kwa hivyo ndugu zangu, basi ikiwa sisi hatubadiliki sasa, tutabadilika lini? Ikiwa Ramadhani hatutosamehewa, tutasamehewa lini? Twangojea lini? Twangojea mauti uje ghafla tuende bila kutubia? Twangojea mauti uje na sisi tuko kwenye hali ya machafu? Twangojea mauti uje na sisi tuna ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ramadhani fursatun dhahabiyatun litaghyir. Ramadhani ni fursa ya dhahabu mzuri, fursa mzuri ya ajabu ya kubadilisha maisha yako. Mpaka mashetani umefungiwa kusaidiwa, pepo umefunguliwa, waambiwa karibu, moto umefungiwa, waambiwa hapa usijaribu tena kuja. Mwenyezi Mungu yataka kusamehe madhambi yote, tufanye bidii inshallah. La mwisho, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuwezesha watu kupata mabadiliko, kujibadilisha. Uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie kwenye safari yako, lakini la muhimu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwenyezi Mungu asema wale watakao kufanya juhudi, kufanya bidii, tutawaongoza. Sasa anza wewe kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba una nia safi ya mabadiliko, wataka kuishi maisha mazuri, ile relationship yako na Allah wataka iwe mzuri, na yako na mtume iwe mzuri, yako na majirani zako na ahli yako na wazazi wako na Waislamu kwa jumla na watu wengine, ataka iwe mzuri, basi uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Omba Allahumma waffiq lana lima tuhibbuhu wa tardahu waj'al akhiratana khayran min al-ula. Dua kama hizi omba inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe kila usiku watu wanasamehewa na madhambi, Na watu wanasamehewa, wanapawa itqun minan nar na wanapata pepo, na Lailatul Qadri tutapata insha Allah taala. Tunaomba Mwenyezi Mungu na sisi tuwe wenye kuwa minal faizin, wenye kuwa wamefaulu, wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, waliokuwa na matatizo yote majumbani na matatizo ya kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatatulie, atuondolee hili janga insha Allah, atuteremshie rahma zake, atuangalie kwa jicho la rahma, atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.